Na kandarasi ameshapa, tunaendelea katika mazungumzo ili baadaye kandarasi aanze kujenga uwanja mkubwa wenye zaidi ya kilomita 3 hapa Msalato, na ndege zitakuwa zinatoka hapa zinakwenda Ulaya, wala hazitapitia mahali popote. Tunatambua hapa ndiyo makao makuu ya nchi, hapa ndiyo makao makuu ya nchi. Kwa hiyo vitu vikubwa vikubwa vya nchi pia vinatakiwa kuwa hapa, ikiwa ni pamoja na uwanja mkubwa wa kimataifa. Haya yote yanawezekana. Ni matumaini yangu mtaturudisha tena tuendelee kuyashughulikia haya. Tanzania oye! Kilimanjaro oye! Tunaendelea pia na maeneo mengine mbalimbali 11 katika nchi hii, ikiwemo Mtwara, Musoma na maeneo mengine mbali. Tumekamilisha pia ujenzi wa rada Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mtwara. 8 zimeshafika, 3 zingine ziko zinaendelea kutengenezwa. Na katika ilani ya uchaguzi hii tutanunua ndege zingine 5 mpya katika kipindi cha miaka 5, ikiwepo ndege ya kubeba mizigo, ili kama ni kubeba zabibu, kama ni kubeba maua, kama ni kubeba samaki, inatoka moja kwa moja hapa na kwenda Ulaya. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Kuhusu mawasiliano ya simu, ndugu zangu, yameboreshwa kutoka 79% hadi 94% kwa sasa, na kuwa watumiaji wa simu ambao sasa hivi wamefikia milioni 40. Gharama za simu kufikia moja kwa moja kwa kila dakika moja nazo zimepungua kutoka shilingi 267 hadi shilingi 40 kwa sasa kwa dakika moja. Haya yote nimeona niyazungumze hapa ndugu zangu, ili tujue kule tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefuta tozo 114 za kilimo, uvuvi pamoja na mifugo. Tumeanza kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani blueprint. Tumepunguza viwango vya baadhi ya kodi na kufuta takribani tozo 54 za biashara katika kurahisisha wafanyabiashara wetu wafanye biashara vizuri. Kwa wafanyakazi tuliwapandisha vyeo watumishi 306,917 na kulipa madeni ya watumishi ya mishahara na yasiyo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 472.6, ya mishahara yakiwa shilingi bilioni 114.5 na yasiyo ya mishahara shilingi bilioni 358.1. Lakini pia tumepunguza ile pay as you earn kutoka 11% hadi 9%. Kwa rafiki zangu wajasiriamali wadogo, machinga, mamarishe, waendesha bodaboda na bajaji, mnakumbuka mlivyokuwa mnateseka hata kupata tu mahali pa kufanyia biashara. Tumetoa vitambulisho maalum kwao ili kuwawezesha kuendesha shughuli zao bila kubuguziwa. Zamani ilikuwa ukifanya biashara hapa unapigwa na mgambo, ukienda hapa unahamishwa hiki, mamalisho unasumbuliwa. Tumesema tunawapa vitambulisho ili wasisumbuliwe mahali popote, wafanye kazi na kufanya biashara mahali popote, kwa sababu Tanzania ni ya Watanzania wote. Lakini hali kadhalika tumepitisha sheria ya kuzitaka halmashauri zitenge 10% ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo na riba kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumefanya yaliyo mazuri kwa wananchi wetu, ndiyo maana tunaomba tena miaka 5 tuendelee kufanya mazuri kwa wananchi wetu. Kutokana na hatua tulizochukua, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Ukiachilia mbali kuimarika kwa nidhamu serikalini, tumepiga hatua kubwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa mujibu wa shirika la Transparency International, mwaka 2019 Tanzania ilishika nafasi ya kwanza kati ya nchi 35 zilizofanyiwa utafiti wa rushwa barani Afrika. Aidha, Jukwaa la Dunia la Uchumi, World Economic Forum, limeitaja Tanzania kushika nafasi ya 28 kati ya nchi 136 duniani kwa kutumia vizuri fedha za umma. Tupeni tena miaka 5 tukafanye makubwa zaidi, ndugu zangu wa Tanzania. Dodoma oye! Tanzania oye! Sambamba na hayo, kutokana na uwekezaji mkubwa tulioufanya katika kuboresha elimu, idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la kwanza imeongezeka kutoka milioni 1 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa wanafunzi milioni 1.6. Wanafunzi wa shule za msingi wameongezeka kutoka milioni 10.2 hadi milioni 12.03, na wa kidato cha kwanza na cha nne wameongezeka kutoka milioni 1,648,359 hadi kufikia wanafunzi milioni 2,185,037. Zaidi ya hapo, na muhimu zaidi ni kwamba ufaulu nao umeongezeka. Mathalani, kwenye matokeo ya kidato cha sita mwaka huu ufaulu umefikia asilimia 96.97, ambapo kati ya shule 10 bora 8 ni za serikali.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtakumbuka.